Nichukue nafasi hii tena kuwakaribisheni nyote katika ratiba yetu ya leo. Ni mjadala debate ya wagombea wa nafasi ya urais, makamu wa rais pamoja na nafasi ya waziri mkuu. Nichukue nafasi hii sasa kuwaalika kwenye paneli wale ambao ni wahusika wagombea, na tutaanza na wagombea wa nafasi ya waziri mkuu. Wagombea wa nafasi ya waziri mkuu, ili nikuone naweza nikapata nafasi ya kukualika. Alex Beuta. Alex Beuta pamoja na Geoffrey Dionis Wilson, nafasi ya waziri mkuu.
Ndio.
Ndiyo, tunataka kuona Alex. Unaweza ukabonyeza sehemu kitufe ambacho kina alama ya video ili uweze kuonekana, kwa sababu baadaye video hii itaonekana kwa njia ya YouTube moja kwa moja. Asante, asante. Tumekuona Alex. Alex, karibu sana. Watanzania wanaokusikiliza walioko ndani ya taifa la India na walioko ndani ya Tanzania, tuna watu wengi ambao wanafuatilia Geopolitics Swahili News, wengine wako live hapa na wengine watakuona kupitia social media zetu, kupitia YouTube, kupitia Instagram pia. Tunataka tufahamu Alex ni nani na kwa nini yuko hapa na tujue kiundani kuhusu Alex. Alex, karibu. Wewe ndo mtu wa kwanza utatufungulia paneli yetu hapa. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mwendeshaji wa kipindi wa Geopolitics kwa nafasi hii. Kwa majina yangu kabisa mimi naitwa Alex Anaclet Beuta. Kwa sasa nipo nchini India, ninasoma shahada ya teknolojia wa moyo katika chuo hiki cha Parul University na ni miongoni mwa wagombea katika nafasi ya waziri mkuu wa taasisi ya wanafunzi wanaosoma wa taasisi ya wanafunzi wa Tanzania wanaosoma chuo hichi cha Parul. Ni samahani mwendeshaji kipindi, umesema pamoja na kujitambulisha ninaweza kusema kuwa
Sana kwa utambulisho.
ndio.
Tumepata machache kusikia kutoka kwako, lakini umegombea nafasi gani? Watanzania wanataka kukusikia, ujitambulishe kwenye hilo eneo, halafu tutamwalika mtu mwingine ili tuweze kuiweka paneli kwenye usawa unaotakiwa.
Asante sana. Mimi nimegombea katika nafasi ya waziri mkuu wa taasisi ya wanafunzi wanaosoma Parul wa Tanzania, yaani TASP. Nipo hapa kwa ajili ya kugombea nafasi hiyo.
Asante sana Alex. Tunafuata kwenye orodha yetu tunaye Geoffrey Dionis Wilson. Geoffrey, utakuwepo kwenye panel?
Hatumuoni Geoffrey. Tunataka kufahamu kutoka kwako Alex Beuta. Tumejua kwamba Alex Beuta ni nani na kwa nini yuko mahali hapa. Alex Beuta, wa Tanzania wanataka kusikia kutoka kwako ni kwa nini umegombea kwenye hiyo nafasi uliyogombea na kwa nini hukugombea nafasi nyingine. Unaweza ukatuambia kwa ufupi ni kitu gani kilikuhamasisha zaidi kugombea kwenye nafasi hiyo ambayo umegombea? Karibu sana Alex.
Nashukuru sana. Sababu ya kwanza na ya msingi kabisa ya kugombea ni kuwatumikia ama kufanya majukumu kwa lengo la kuwasaidia wanajumuiya wenzangu wa taasisi ya TANSPU. Na nimefanya maamuzi hiyo nikiwa nafahamu kwamba mahali popote hata kabla hujajua nini kinaendelea hapo, kikawaida kuna changamoto na changamoto zipo, na mimi naamini ninao uwezo wa kutatua changamoto hizo ama kusaidia jumuiya katika kutatua changamoto hizo. Na hata baada ya kutangaza nafasi ya kugombea, nikiwa nimeishajua baadhi ya mambo ambayo kwa uwezo wangu kama kiongozi, lakini kwa maarifa yangu na kwa uzoefu wangu na kwa kujua mazingira ya Watanzania wenzangu walioko hapa, nikaona ninazo sababu, nina haki kama mwanajumuiya na ninao uwezo wa kutatua ama kusaidia na kushauri kutatua changamoto hizo. Hivyo nikaona nafasi ya kuwa waziri mkuu ni nafasi nzuri sana kama mtendaji mkuu, kwa sababu moja ya majukumu ya waziri mkuu ni mtendaji mkuu ama msimamizi wa shughuli zote za taasisi ama jumuiya. Kwa hiyo mimi binafsi kama kiongozi na mwajibikaji nikaona nina nafasi nzuri sana, nikiaminiwa na Watanzania wenzangu ninaweza kutekeleza majukumu hayo. Na ziko sababu kadhaa ambazo zimenifanya mimi ama zimenipa ujasiri kuona kuwa hii ni nafasi ya muhimu na ni nafasi ambayo inanistahili mimi. Na kuna sababu kadhaa ambazo ninaweza kuzitaja. Kwa sababu ya kwanza, tuko hapa kwa ajili ya taaluma. Maana yake kuna maisha wakati tupo chuoni, kuna maisha baada ya kuondoka chuoni. Na wakati wa kuwa chuoni kuna changamoto ambazo mwanafunzi anakutana nazo, lakini kwa kuwa sisi ni Watanzania na tupo kwenye nchi ya ugeni, baada ya kutoka hapa tunatakiwa kurudi nyumbani. Sasa ni nini mwanafunzi afanye anapokuwa hapa chuo akisaidiana na uongozi wa chuo lakini na taasisi ya TANSPU kuweza kutatua changamoto ambazo zinamkabili, lakini kutatua changamoto, lakini pia na kupata kitu cha ziada zaidi ya elimu. Kwenye sera yangu ama sera zangu nimesema moja ya sera ambazo ninazo katika nafasi hii ni kufungua fursa, kuwafanya wana TANSPU kujua wana fursa gani katika chuo hiki, lakini wana fursa gani katika nchi hii na wana fursa gani watakaporudi Tanzania. Na nacheza kwenye nafasi hii kama katibu au mtendaji mkuu katika kusaidiana na jumuiya kwa pamoja na uongozi mzima katika kusimamia majukumu ama kubuni mbinu au njia zitakazosaidia kutekeleza mipango na mikakati iliyowekwa. Kama mtendaji mkuu ninazo mbinu, kama mtendaji mkuu katika nafasi hii nitakapopata dhamana, ninazo mbinu au ninazo njia ambazo zinaweza kusaidia wana TANSPU ama wanajumuiya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ninaweza nikaanzia kwenye swala la michezo kwa sababu nilikuwa miongoni mwa watu waliofika kiwanjani, japo mimi sikuweza kucheza, lakini niliona timu yangu ya Tanzania kwenye mashindano ya AFCON ilifanya vizuri sana. Nilisikitika ila sio sana kupoteza nafasi ya kuingia kwenye fainali, lakini nilifurahi kwa sababu tumefika hatua nzuri sana, na hii ni taarifa nzuri sana hata wenzetu walioko Tanzania wakisikia kwamba Parul kuna AFCON na Watanzania wamefika nusu fainali, inakuwa na nguvu. Sasa binafsi kuna changamoto niliyoiona kwenye michezo ile. Kumekuwa na hamasa ndogo sana ya Watanzania kushiriki michezo, lakini hakukuwa na maandalizi mazuri ya kuwafanya wachezaji wetu ama Watanzania wenzetu kucheza katika mazingira comfortable. Mimi kama kiongozi ambaye ninawania nafasi ya waziri mkuu, nikaona kuwa tunao sababu ama ninao uwezo wa kushawishi ama wa kutengeneza fursa za kupata sapoti ya kimichezo kwa wanafunzi wanaosoma Parul. Japo sio ajenda kubwa iliyotuleta hapa, lakini inaweza kuwa ni kiunganishi kimoja cha Mtanzania mmoja na mwingine na kutufanya kuwa pamoja na kudumisha uzalendo ama upendo tulionao kama Watanzania. Kwa mfano, huko nyumbani kwetu Tanzania kuna ushabiki mkubwa sana wa Simba na Yanga, na hata walioko hapa pia tupo katika makundi hayo, Simba na Yanga. Kwa hiyo ni opportunity mojawapo ambayo tunaweza sisi kama Watanzania tuliopo hapa kupata support ama kuandaa mashindano yenye title ya Simba na Yanga kwa kuhusisha moja kwa moja kwa mawasiliano na timu zetu zilizopo Tanzania kwamba kuna Watanzania wako India, Parul University wanafanya mechi kati ya Simba na Yanga na kupata support yao, kwa maana ya kwamba tunajua mpira wetu wa Tanzania, wa vilabu vyetu vya Tanzania una ushawishi mkubwa sana. Wakisikia kwamba kuna Watanzania kule India wana Simba na Yanga, kuna vitu ambavyo unajua tutavisolve automatically. Tutakuwa na uwezo wa kupata jezi, tutakuwa na uwezo wa kupata mipira, vitu ambavyo hatutahitaji pia kutumia pesa zetu wenyewe. Tutakuwa na uwezo wa kupata support na fans, na watu wengi wataijua Parul, watatambua Watanzania ama wanajumuiya walioko hapa kupitia tu hilo swala la michezo. Kwa hiyo mimi kwangu nikaona ni fursa ambayo ninaweza.
Dakika moja Alex, tunakupa dakika moja.
Okay.
Tunakupa dakika moja.
Sawa, nashukuru sana. Niongee kwenye jambo lingine kwenye michezo, nafikiri hapo nimeweza kugusa kitu. Kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya taaluma, kuna matarajio ambayo kila mtu anategemea kuwa nayo akitoka hapa. Na mimi nikafikiria kuna jambo tunaweza kufanya kwa ubora na kwa uzuri zaidi kupitia kozi tunazozifanya, kuunganisha uongozi wa chuo na serikali ya wanafunzi, yani TANSPU, kutengeneza ushirika wa kitaaluma, tukapata vitu kama study tour kulingana na kozi ya kila mtu. Kwa mfano, kuna watu hapa wanasoma engineering na India ni moja ya nchi ambazo zimepiga hatua sana katika eneo la kiteknolojia. Vipi kama serikali ya wanafunzi wa jumuiya wa Tanzania pamoja na uongozi wa chuo tukapata study tour kutembelea hayo maeneo ili tupate maarifa na uwezo ambapo tukirudi kwenye nchi yetu tutakuwa tumetengeneza fursa nzuri sana, na sisi wenyewe tutakuwa katika eneo ambalo ni mtaji katika maeneo hayo. Lakini tunasoma kozi mbalimbali ambazo hizi kozi 90% ya Watanzania tukimaliza tunarudi nchini kwetu Tanzania. Kama tunaweza kupata access ya kurudi Tanzania, kwa mfano mimi ninayesoma kozi ya afya nikafika kwenye moja ya hospitali ambayo inatibu magonjwa ya moyo na kuambia kwamba hapo hospitalini kwenu mna changamoto gani ama mna tatizo gani katika eneo la moyo, kuna mtaalamu ama kuna wanafunzi wanaosoma India wanaweza wakarudi. Mimi kama kiongozi kwa kushirikiana na serikali, jumuiya ya wanafunzi wenzangu, jumuiya ya wenzangu, kwamba tutengeneze mawasiliano kati ya wanafunzi wanaosoma hapa na taasisi zilizopo Tanzania, kutambua kwamba kuna potential zilizopo huku na tukirudi tunaweza kuwa na msaada kwao, ili mwanafunzi anapotoka hapa asipate shida ya internship, lakini pia anaweza kupata wepesi wa kwenda kufanya kazi moja kwa moja, kwa sababu tuliweza kuungana nao.
Moja kwa moja.
Asante sana, asante sana Alex, asante sana Watanzania ambao wanakusikia kupitia Geopolitics Swahili News GSN, wamekusikia sera zako na wamekusikia wewe ni nani. Baadaye tutapata muda kidogo wa kuchukua maswali kutoka kwa wanajumuiya, lakini ni kuombe usalie hapo hapo, usitoke nje ya paneli hii ili tutakapokuhitaji iwe rahisi kukuaccess. Ndugu ambao mnatufuatilia, ni Geopolitics Swahili News. Tunapenda kukupa matangazo kwa ajili ya wenzetu ambao wanagombea nafasi za uongozi mwaka 2023, Jumuiya ya Watanzania wanaosoma Chuo Kikuu cha Parul. Tuko nao kwa mjadala mfupi ambao tutawasikia kwa ufupi ili tuweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa kuwapigia kura wakati utakapofika. Tulikuwa tunamsikia Alex Beuta, ni mgombea nafasi ya waziri mkuu, amejieleza kwa ufupi. Bila shaka kila mwanajumuiya amepata nafasi ya kumsikia. Moja kwa moja twende kwa mgombea wa nafasi ya waziri mkuu Geoffrey Wilson. Nafikiri umejiunga na sisi Geoffrey. Geoffrey, sikuoni kwenye orodha yangu huku na umenihakikishia kwamba umejoin na sisi. Geoffrey, unaweza ukanyosha mkono kama uko hewani hapa. Kwa mtu ambaye yuko karibu na Geoffrey. Okay, Geoffrey, nimekuona, unaweza karibu Geoffrey. Watanzania ambao wako hapa wanataka kujua wewe ni nani, kwa nini uko hapa na nini kilikusukuma kuchukua fomu ya nafasi ya waziri mkuu, kwa nini hukuchukua nafasi ya ujumbe ama uraisi? Kwa hiyo tunataka tukujue wewe ni nani na kwa nini uko hapa na kwa nini uligombea hiyo nafasi. Karibu.
Sana
Wako huko chini, hatukupati sawa sawa. Sikia kwa taabu sana. Kwa taabu sana Geoffrey.
Oh my. Na nimepata moto toka kidogo.
Unaweza ukatoka alafu ukaingia tena.
Ona
Hausikiki Geoffrey.
hapo inasikika.
Yeah.
Tangazo inasikika.
Tunakupata kwa shida sana Geoffrey.
Sauti na iko juu sana.
Sawa, Geoffrey, nikupe muda wa kufanya maandalizi kupata sehemu ambayo itakuwa nzuri ili tuweze kukusikia hata kwa njia ya sauti. Tunataka turudi moja kwa moja kwa Alexi Beuta. Alexi, nina swali moja kabla ya kuwaachia wengine kukuuliza maswali. Alexi, swali langu ni dogo tu. Je, ni wapi ambapo uliona serikali iliyopita haikuweza kufanya ili kuwasaidia Watanzania waweze kupata fursa ama kuona fursa zilizoko India ambazo wewe umeziona kwa haraka kwa muda mchache ambao umeishi ukiwa hapa chuoni? Karibu Alex.
Mimi changamoto siwezi kusema moja kwa moja ni changamoto gani ambazo wao ambazo niliziona ama udhaifu wao katika uongozi ambao ulisababisha wasizione fursa, kwa sababu tunatofautiana vipaumbele. Kila kiongozi anapoingia katika majukumu ya uongozi anakuwa na kipaumbele chake. Kwa hiyo inawezekana.
Amani Alex, kuone sura, maana haitatupa muonekano mzuri tukichai upload.
Okay.
Mimi kwangu huku naona kama kiti, sikuone vizuri.
Hapo inaonekana.
Kana.
Ndio nilikuwa ninasema kuwa siwezi kusema kuwa wao wameshindwa kwa sababu ya madhaifu au niliona madhaifu, ila ninasema katika kipengele hiki tunatofautiana vipaumbele. Kila uongozi una vipaumbele vyake, ndio maana kuna kitu kinaitwa sera. Tunatofautiana sera, na inawezekana kitu ambacho nimekiona mimi hawakuwa katika kipaumbele kabisa kwao, walikuwa na mambo mengine ya kufocus ambayo siwezi kuyasema moja kwa moja kwa sababu ya mimi pia ni mgombea na nina sera zangu. Lakini changamoto nyingine ambayo imenifanya niweze au naweza kusema ni udhaifu wa uongozi uliopita, kuna wanafunzi baadhi ambao ninawafahamu ambao wamemaliza hapa na nimekutana nao Tanzania na wengine walikuwa wakisoma hapa Parul, na ukiwauliza mlikuwa Parul, kitu gani ambacho mmekutana nacho, unaona hawana mawazo mapya walioyapata wakiwa hapa, na kwa habari ya uongozi hawajui chochote na hawakuwa wamepata fafanuzi za mambo kama haya. Kwa nikasema hichi ni kitu ambacho mimi nikiingia kwenye uongozi kama mtendaji mkuu ama nikipata dhamana kama waziri, nimeona ni udhaifu ambavyo viongozi ama uongozi uliopita hawakuwa na kipaumbele hicho kuhakikisha kila Mtanzania anayekanyaga India na Parul aweze kuona katika jicho hilo ambalo nimekuwa nalo mimi ama nimeliona kwa muda mfupi.
Ninaomba nifahamu kwa nafasi unayogombea, nafasi ya waziri mkuu, kwa mujibu wa katiba ya TANSPU ya mwaka 2022, nipate kujua kazi tatu ambazo utazifanya kama ukipata ridhaa kutoka kwa Watanzania wanaosoma chuo kikuu cha Parul kama waziri mkuu. Ni shughuli zipi ambazo unaweza kuzifanya katika jumuiya? Naomba tatu tu zitatosha, wanajumuiya wanataka kujua.
Majukumu yangu kama waziri mkuu kwa kadiri ya katiba yako sita, lakini kama ulivyosema nitatoa tatu. Ya kwanza, waziri mkuu katika majukumu ambayo katiba inanitaka kuyafanya ni mwajibikaji mkuu. Maana yake sera ya katiba, muongozo wa katiba, utendaji wote, mimi ni mwajibikaji mkuu ambaye ninaunganisha kamati kuu pamoja na wanajumuiya. Maana yake majibu au mahoja zinazojadiliwa kwenye kikao mimi ninazitekeleza kwa kushirikiana pamoja na wajumbe. Lakini jambo lingine, mimi ni mratibu wa shughuli zote za jumuiya kwenye michezo, Wizara ya Fedha, mambo yatakayofanyika kwenye jumuiya, vikao, mimi ni mratibu. Na ndipo hapa nina kazi ya kujua ama kubuni mbinu kuhakikisha hizo shughuli zote zinafanyika kwa ubora na ufanisi kuliko hapo awali.
Hilo ni jukumu la pili. Jukumu la tatu, nina jukumu la kutunza kumbukumbu la wanajumuiya wote, ambapo hapa nitahakikisha kila mwanajumuiya anayefika, kila Mtanzania anayefika Parul anakuwa kwenye rejistra ambayo ni ya kudumu kuanzia nitakapoingia kwenye uongozi hata vizazi, ikitokea miaka 10 au miaka 20 wanaosoma, tutatengeneza mfumo mzuri ambapo kila mwanajumuiya atasajiliwa, taarifa zake zote zitakuwepo, tutajua Watanzania wangapi wako hapa, ni nani ametoka, nani anarudi, nani yupo, na wangapi wanamaliza, wangapi wanabaki. Hilo ni jukumu la tatu, kutunza kumbukumbu, ambapo hapa nitatengeneza mfumo mzuri wa kuhakikisha kumbukumbu zote zinatunzwa za kudumu, sio za kwenye makaratasi. Hata kama zipo za kwenye makaratasi, lakini zipo za uhakika, ambapo nimeona uongozi uliopita hakukuwa na kumbukumbu zozote katika hilo. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Umehitimisha kwa kusema uongozi uliopita haukuwa na kumbukumbu zozote. Nitarudi kwako baadaye. Nimeona kuna mtu kanyoosha mkono, bila shaka ana swali kwa Alex. Nitaruhusu maswali mawili, maana kesho pia tuna nafasi ya kuwahoji. Sasa itakuwa kwa ajili ya utaratibu wa tume. Leo ni utaratibu wa Geopolitics Swahili News. Sisi tunaruhusu maswali matatu kutoka kwa washiriki kwenye mdahalo huu ili tumuulize maswali kabla ya kwenda nafasi ya makamu wa rais. Makamu wa rais, naomba tujiandae kabla hatujamalizana na Alex, nipate maswali mawili matatu. Emily, nimeona umenyosha mkono, nimeshakuruhusu, unaweza ukaendelea.
Naam mkuu, asante sana kwa nafasi.
Tunataka tukuone.
Mimi oh.
Samahani sana.
Sawa, haina shida kiongozi. Shukrani sana. Mimi kitu cha kwanza ambacho nitaka kushare na wanajumuiya, kuna muda mwingine kuna masuala ambayo tunauliza yanakuwa magumu kidogo. Kwa mfano unakuta mgombea ni first year, amekuta uongozi uliopo huko nusu, aidha kuanzia mwezi wa 9 pale kufikia sasa hivi mwezi wa 11 kuelekea wa 12. Unapomuuliza swali la kwamba nini uongozi uliopita umefeli, aidha kuna matukio mengine hakuyashuhudia kama alivyosema, kuna muda mwingine nyaraka hazitolewi za wazi. Kwa hiyo kidogo inawawia hata ugumu, kwa hiyo wanaamua tu kuanza kuunda sera za uelewa. Kwa hiyo tuwaulize masuala ambayo yako theoretically oriented, watueleze nini wanacholeta kipya, ila kwenye ile swali la kumuuliza uongozi uliopita umefeli wapi, na ukimwangalia mwingine mgeni, kwa hiyo kidogo inakuwa ni ngumu. Mimi swali langu linakuja kwenye kwa waziri mkuu. Waziri mkuu, umetueleza sera nzuri, umetueleza sera nzuri. Mimi swali langu, kama wewe ni msimamizi mkuu wa shughuli za taasisi yetu ya TANSPU, mimi nilikuwa naomba unieleze mtaendeshaje shughuli hizi kwa mikakati mlionayo, mtaendeshaje kwa kipato gani ambacho utatueleza kwamba katika njia 1 2 3 tutapata kipato fulani cha kuendesha tatu. Then hapo kwa sasa hivi nipige pause kwanza, sababu na maswali mengi sana leo, na maswali mengi sana. Asante sana. Swali langu ni hilo la kwanza.
Asante Emily, kulingana na muda tunaruhusu swali moja kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ataweza kujibu hilo swali, halafu tutamuvu kwa nafasi ya makamu wa rais. Tutaenda na muda kidogo kwa sababu tunahitajika kuwahoji ipasavyo nafasi ya urais. Kwa hiyo tujitahidi, kama unauliza swali usitoe maelezo, nenda moja kwa moja kwenye swali lako kwa ajili ya kuokoa muda. Alex Beuta, karibu.
Asante sana Bwana Emily kwa swali zuri sana, lakini pia imeonyesha kwamba ulikuwa ukinifuatilia. Umeuliza swali kwamba tutaendeshaje shughuli, na mimi kama mtendaji mkuu ama waziri mkuu ambaye nitaaminiwa na wewe pia ukiwemo miongoni, nikipata dhamana hii.
Kuna utaratibu wa uendeshaji wa shughuli kwa maana ya matumizi ya fedha, na unaweza kuwa kwenye katiba ama katiba ikiboreshwa na kuundwa, kuna utaratibu. Kwa mfano, katiba niliyoipitia inasema mwanajumuiya anaruhusiwa ama kuna utaratibu wa kuchangia kiasi cha fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli. Kwa hiyo hilo ni jibu la kwanza. Utakuwepo utaratibu kulingana na katiba iliyopo ama katiba itakayoundwa, upatikanaji wa fedha za kuendeshea. Lakini pia kama mtendaji mkuu nina jukumu la kutengeneza mbinu. Maana yake nitatengeneza nafasi za kutambulika sisi ili tuweze kupata fedha ama kupata ufadhili ama kutengeneza shughuli ambazo zitatusaidia kupata fedha hizo. Lakini kwa sehemu kubwa pesa zitapatikana wapi? Katiba ni sehemu ya kwanza inayoamua.
Asante sana Alex, asante sana Alex. Na kwa sababu Geoffrey amepata shida ya kuonekana moja kwa moja kwenye panel, basi tutatumia njia nyingine, atajinadi ndani ya dakika 5. Alex, tumetumia muda mrefu sana, kidogo imekuwa changamoto na tunaona muda umeenda. Geoffrey, nafikiri kabla hatujahama kwa Geoffrey, namuona kuna Bill karibu. Bill karibu, dakika moja. Nimekuruhusu tayari. Bill, naona hayuko tayari. Tumefunga maswali kwa Alex. Alex, unaweza uka mute mic, nani mic na video yako. Tunataka kuhama kumsikia mtu mwingine, mgombea mwenzako wa nafasi ya waziri mkuu.
Asante.
Tunakushukuru sana. Kama tutakuwa na jambo tutarudi kwako baadaye, lakini usiondoke, uwe karibu na paneli yetu. Asante sana.
Asante sana.
Asante. Geoffrey, kama unanisikia unaweza ukazungumza. Geoffrey, tutamsikia Geoffrey kwa njia nyingine ya sauti, maana yake hatasikika kwa njia ya Telegram. Geoffrey, karibu. Watanzania wanaokusikiliza na walioko Parul wanataka kusikia wewe ni nani na kwenye nafasi yako hii ulioomba, kwa nini umeomba na utawafanyia nini? Una dakika 5, karibu.
Asante sana wa Kiswahili kwa nafasi kabisa ambayo.
Geoffrey, unasikika, unaweza kuendelea. Unasikika kwa mbali, unaweza kuendelea.
Basi ninashukuru sana na mnisamehe, nimepata changamoto ya mtandao na shangaa kwa nini sisikiki vizuri Telegram, lakini hakuna shida.
Geoffrey, bado tunapata shida kukusikia vizuri. Geoffrey, nitarudi kwako, endelea kujiandaa, jiandae, nitarudi kwako baadaye. Tunaenda nafasi ya makamu wa rais. Nafasi ya makamu wa rais tutaanza na Mary. Mary, nafikiri uko tayari.
Ya, niko tayari.
Mary, karibu. Karibu, tunahitaji tukuone pia.
Okay.
Karimu, jiandae. Mary anapo Okay, Mary, Karibu sana, ni Geopolitics Swahili News. Wapo Watanzania wanaosoma Parul University na wengine hawasomi Parul University. Wanataka kusikia wewe ni nani na kwa nini umeomba nafasi hiyo na utawafanyia nini. Una dakika 5 za kujieleza kwa Watanzania wanaokusikiliza hapa. Karibu sana Mary.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Castor Malila, ni mwanafunzi wa Parul University, nasoma Masters in Biotechnology, na kabla ya hapo nimemaliza 2023 University of Dar es Salaam, Bachelor Molecular Biology and Biotechnology. So nimegombea kama makamu wa rais na nimegombea nafasi hiyo kwa lengo la kuweza kwanza kabisa kulingana na ukiangalia katiba ya jumuiya yetu ya Parul inavyosema zile kazi za makamu wa rais. So nimeona kwamba nina uwezo wa kuzifanya na nina experience, kwa sababu vipindi vya nyuma kulingana na kipindi cha bachelor yangu nimekuwa ni kiongozi katika association ya Molecular Biology Biotechnology Association UDSM. So ya hivyo. So kitu cha kwanza ni kwanza kuwa mkurugenzi, kwa sababu moja ya kazi ya makamu wa rais kulingana na katiba ya jumuiya ni kwamba ni mkurugenzi wa ustawi, habari na uhusiano. So ukianza hapo mfumo kwa kwanza kwa kitengo cha habari, kitu cha kwanza ambacho kulingana na sera ambayo pia sera inayoitumia kwamba kuunganisha ndoto, kubadili hali, lakini pia kustawi kwa pamoja. Kwa hiyo tukianza, kitu kikubwa ambacho wote hapa kimetuleta ni kusoma na hivyo kupata elimu. So kitu cha kwanza ni kwanza kuwapa habari wana Parul au wanafunzi wa Parul kutoka Tanzania, kuona fursa mbalimbali na kuziweza kuzichangamkia, kwa sababu nimeona wanafunzi wengi walioko hapa ni wanafunzi wa bachelor. So sometimes unaweza kuona mtu anaona fursa, lakini at the time haoni kama ni fursa kwa sababu ya ile kutojua kwamba hiki kitu kitanisaidia mbele. Mfano, kuna workshop ambazo naamini hata kwenye college zenu, kwenye faculty zenu wanazitangaza kwamba labda kuna workshop fulani sehemu fulani, au labda kuna competition fulani na hivyo, lakini mtu haoni ile na kutumia hiyo nafasi kwa sababu hajui kwamba labda possibly siku moja itamsaidia, mfano kwa term ya kwamba ataongeza CV yake. So unakuta vitu vingi kwa namna hiyo pia vinafanyaje, vinatupita pembeni, alafu mwisho wa siku tunakuja tunamaliza, lakini hakuna kitu ambacho tumegain na tumeweza kuweza kukipata zaidi ya kile tu elimu na GPA ambayo tunakuwa tumepata. Kwa pamoja tukiweza kushirikiana kama kauli mbiu ya umoja wetu inavyosema kwamba inasema kudumisha upendo, kulinda Tanzania Scholars in Parul University. Kwa hiyo naamini kwamba kwanza nikiwa kama makamu wa rais nitajitahidi sana kuweza kudumisha upendo, kwa sababu miongoni mwa kazi za viongozi kulingana na katiba yetu ni kwamba kiongozi anatakiwa kupokea wanafunzi na kuongoza. So kupitia kupokea na kuwaongoza, kwa moja kwa moja itasaidia pia kuweza kuwa unite pamoja. Kwa wakati hicho itaweza kusaidia kuweka umoja kati yao. Lakini kitu kingine ni katika uzalendo, kwamba kama sisi wenyewe tukajijengea kuwa na uzalendo au tukahimizana na tukakumbushana kwamba inatakiwa tuwe wazalendo, kwamba pointi mojawapo ya sisi kuwa wazalendo ni kupambana kwa namna moja ama nyingine kuweza kutafuta vitu ambavyo tunajua nyumbani tumekosa. So kwa namna hiyo, mfano tukichukulia labda katika mambo ya shule, so ni kuweza kupambana zaidi, kujua zaidi, mfano kupitia zikitokea fursa za sisi kujua mfano mashine fulani ambazo tunajua nyumbani kwetu Tanzania hazipo. So tukiinvolve a lot of time kwenye hayo mambo na wenyewe kwamba tukirudi kule tuwe tofauti, basi makamu wa rais nitashirikiana na viongozi wengine ili kuweza kuhakikisha tunakumbushana na tunajaribu kukopa na kukopi yale mambo mema ambayo tunaona kutokana na kutoka kwa wanafunzi wengine. Mfano, kuna jambo ambalo nimelisikia kutoka kwa mwanafunzi wa Uganda, alianzisha association yake, like sorry, niseme association au ni kama kwamba yeye ameanzisha hiyo system ni kama software ambayo inasaidia actually kuweza mtu kubook kitanda cha hospitali akiwa bado yupo nyumbani. So tunaweza tukaona fursa kwamba wenzetu wanaziona fursa hizo na wanazitumia. So pia sisi kama Watanzania tunaweza tukatumia, mimi kama sisi Watanzania na mimi kama kiongozi, ikiwa kama kiongozi ambaye ni makamu wa rais, basi kuonyesha hata maanake jamii taarifa kuleta watu wakaziona, kwa kuna watu ambao actually wataraise up kuona okay, kumbe kuna watu wenzetu wanafanya, na mtu anapata okay, sawa.
Sekunde 30 Mary.
Kitu kingine ni kuweza pia sisi kama hapa nikizungumzia zaidi kama makamu wa rais, lakini pia kama mwanamke, mara nyingi tunaona kwamba sisi wanawake kidogo ndo kidogo tunakwenda kinyume na maadili ya Kitanzania. So mimi kama makamu wa rais na nikiwa kama makamu wa rais nina tegemea na nimejipanga kwamba ni kuwa mfano bora katika maadili. So hivyo na kuweza sisi kama wanawake, yes we cope up, lakini tusisahau mambo ya msingi na maadili ya Kitanzania. Asante.
Asante sana Mary. Nipokee mikono mitatu kwa Mary, ni mgombea nafasi ya makamu wa rais. Kutoka kwenu wanajumuiya, nipokee maswali matatu kwa Mary. Kuruhusu, ulinyosha mkono, karibu. Sadoki hatukusikii.
Ikate nani kama ibonyeza sehemu ikate tu.
Sadoki hayuko tayari. Mwenye swali mwingine kwa Mary. Mary, mimi nitakuwa na swali. Swali langu ni kwamba una historia ya uongozi ukiwa CONASI College ya Science, Natural Science kule chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nataka nikuulize swali. Je, ni kitu gani ama fursa ipi ambayo umeiona haukuipata chuo kikuu cha Dar es Salaam lakini ipo chuo kikuu cha Parul kwa wakati huu ambao umekaa chuo kikuu cha Parul? Karibu Mary.
Okay, asante sana. Kitu cha kwanza, wakati niko pale University of Dar es Salaam kidogo workshops zilikuwa ni kidogo, na pia upatikanaji pia wa zile taarifa za workshop, so ilikuwa ni shida. So sometimes pia unakuta labda kuna kuwa na limited number, so ukiangalia kwa watu wachache wanaweza kwenda. Lakini nimekuja huku tangu nimefika actually kwenye faculty yetu Applied Sciences, nimeona almost mpaka sasa ni kama workshop 10 plus ambazo zinafanyika, na ukiona ni kuna ni zile ambazo for example nazungumza sasa hapo according to my course, unakuta kuna zile machines ambazo actually ukiniuliza sasa hivi according the theoretically naweza nikajibu vizuri sana, but when you come and say hiyo mashine ikoje, najua tu ile how ina look like kwenye Google. Niliangalia Google image yake nikaona, au nikaenda YouTube nikaona how it function, ile video za YouTube. Lakini huku unakwenda ukienda